Niseme mambo machache ndio niketi chini. Kitu cha kwanza, Toror ni pahali pako juu, na sisi kwa neema ya Mungu tunaenda juu. Bwana asifiwe. Success is not about ability. It is about the choices that we make. Sisi tumefanya maamuzi, tunataka tujenge gate. Tumefanya maamuzi, tunataka hii shule iinuke, tusijulikane tu sehemu hii, bali kwa kaunti na kwa nchi. Kufanikiwa ni maamuzi. Wale ambao mmekuja hapa, you have made the right choice. Kulikuwa na wengine walikuwa na choice ya kwenda sokoni, kuna wengine walikuwa na choice ya kwenda pengine, lakini vile mumeamua kuja Toror Primary leo, Mungu awabariki. Success is a choice. Hata failure is also a choice. Kabutet ko choice. Hata mtu akianguka ameamua kuanguka. Hakuna mtu anarogwa dunia hii. Kuanguka ni kuamua. Hata kuangusha boma ya mtu ni anaamua, na kupita ni kuamua. Mwaka huu 2026 tunaamua Toror Primary, we have made a choice for success. Kitu cha pili, kufanikiwa. Kufanikiwa takes character, inahitaji tabia njema. Bwana asifiwe. Nataka nikuambie, hakuna mtu amewahi fanikiwa kama ana tabia njema. Cheo unaweza pewa, shule unaweza pelekwa, lakini tabia ndio itakufanya ukae pahali. Naomba wanafunzi wa Toror Primary muinuke kama tabia yenu, na mkiwa njiani msishuke chini, msichanganyikiwe, muwe na tabia njema. Huko kwetu kuko na kitu inaitwanga umbwa. Tulikuwa na umbwa inaitwa Chonjo, na ilikuwa inafukuza swara. Wasabaot wakifukuza swara, nasema "Onyo, nama, onyo, onyo." Yaani ndio hiyo. Na hiyo umbwa ilikuwa inainua mkia, wanasema "Onyo, Chonjo, nama." Yaani umbwa ikainua mkia. Tabia yake ilikuwa ni kulenga, kushika swara. Lakini siku hiyo ilipokuwa ikikimbia karibu ishike swara, sungura ingine ikapitia chwap, na umbwa badala ya kufuata swara ikaanza kufuata nini? Hata Toror iko exceeding expectation ni swara, lakini kuna sungura mingi inapita, ingine inavaa, ingine iko kwa boda boda, zunguka hapa, na kuko na wengine wanaacha swara wanafukuza sungu. Wengine ni kiburi, wengine ni kuchanganyikiwa, wengine ni kupoteza network. Naomba tuendelee na tabia mzuri. Jambo la tatu, nataka niseme company. Hakuna mtu anafanikiwa bila kuhusisha watu wengine. Success is for every one of us. Siku moja, nataka nimalizie hapa niketi chini. Mnyama ambaye inaitwa panya, inaitwaje kwa Kinandi? Hizi Wasabaot wanaita muriandet. Sasa panya ilichungulia ndani ya nyumba, yaani ikaangalia kwa dirisha, ikaona mtego ya panya iko ndani, na panya ikashtuka sana, ikaenda ikaambia nguruwe, "Nguruwe, nataka nikuambie ndani ya nyumba iko hatari, iko mtego ya panya." Nguruwe ikaangalia panya, ikaangalia panya, hata sisi tunafanana kweli? Hata mimi saizi yangu na yako inatoshana. Mtego ya panya inanihusishaje? We kaa, ongea na mapanya wenzako. Panya ikakasirika sana, ikaenda kupata ng'ombe. Ikaambia ng'ombe, "Wacha nikwambie, iko hatari kubwa. Ndani ya nyumba kuna mtego ya panya." Ng'ombe ikaambia panya, "Bwana, we wacha kunichezea. Wacha masarau." Ni masarau ama madharau? Wacha masarau. Yaani, unaona mimi naweza ongea na mapanya na mtego ya panya inanihusu nini? Panya ikakasirika ikaenda. Siku hiyo panya haikuingia ndani ya nyumba, lakini ile mnyama ingine yenye sisi tunaitanga rerene, Ni gani hiyo? Wachana na hiyo. Ndare. Nyoka ikaingia kwa nyumba. Erene, sisi tunasema rerene. Unajua sasa tulichanganyana na huko juu. Ikatembea kwa nyumba, na ilipoingia kwa nyumba mtego ikashika mkia, na ilikuwa na hasira sana. Basi mkulima na mke wake walikuwa wakilala. Wakati kitu ya kuamka usiku inatokea, nani anaamkanga? Ni mzee ama mama ndio anaamka?
Mama.
Okay. Oh, hadi ni wamama ndio wanaamka. Wazee sasa kiburi imekuwa mingi. Wanaimba tu mie para. Mama ndio akaamuka haraka. Akaenda akajaribu kuwasha kibiriti, awashi, yani kitaptap, akaangalia ni nini hii. Yani akajaribu kushika aone ni nini. Kumbe nyoka ilikuwa na hasira ikauma mama, akapiga nduru. Ndio sasa mzee akaamuka. Unajua wazee tu wanalala sana. Wanaimba tu mie met para netililbo ole mi boy boy ye tendos ye. Sasa mzee akashtuka kwa usingizi ya ndoto ya mbinguni, akakimbia akaasha taa, washa taa, akaona ni nyoka, akapiga akaua. Asubuhi wakapeleka mama kwa daktari, lakini si daktari, daktari wa kienyeji. Akasema hii nyoka ni hatari sana, lazima ukunywe supu ya nguruwe ndio upone.
Ya nyoka.
Sasa ile nguruwe yenye ilikuwa imekataa hiyo maneno ndio ikakuwa ya kwanza kuchinjwa, na wakatengeneza supu. Walipotengeneza supu, wanasema ganga ganga za mchanga, za mganga humpa mgonjwa matumaini, lakini sikio la alisikii. Basi huyo mama akafariki. Wageni wakakuja kutoka mbali, wengine wakatoka Uganda, wengine wakatoka wapi. Na huyo jamaa kukuwa na kitu kingine ya watu kukula isipokuwa ng'ombe. Ikabidi hiyo ng'ombe ikachinjwa. Kwa hivyo nataka niwaambie, tutafaulu pamoja ama tutakuwa hanged together, ama tutanyongwa pamoja. Shule ya Toror ikifaulu ni sisi wote, ukianguka ni sisi wote, sio principal peke yake, hata sisi wote tumechangia. Kwa hivyo leo tulete enye iko kwa mfuko yetu. Mwisho nikikati chini, Daudi akasema, E Jehova isoruo, Zaburi ya 70 na mstari wa kwanza, E Mungu uniokoe, E Bwana unisaidie ima. Kwa hii dunia.